Kongamano la wadau wa sekta ya kilimo cha zao la ngano linalodhaminiwa na Nation Media Group linaendelea katika mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Na sasa tunaungana na mwanahabari wetu Lois Wangoi kwenye maonyesho hao kujua ni kipi kinachoendelea. Lois, hapo jana ulituonyesha mambo kadha wa kadha, na hii leo kiukweli ni kama sisi tumekuwa madada mpaka hewani, hata rangi zinafanana. Siku ya pili kunani?
Asante sana mwenzangu Frida, natamani nione umevaa vipi, nitaangalia mida ya baadaye. Mtazamaji wangu, karibu katika maonyesho haya ya kilimo cha ngano ambayo kampuni ya Nation Media Group imekuwa mthamini wako. Leo ni siku ya pili na ya mwisho kabisa. Sasa siku ya leo Frida, tumeona wakulima wameweza kufika kwa wingi, vile vile wenyeji wa kaunti mbalimbali, ili mradi waweze kujifunza mawili matatu kuhusiana na kilimo cha ngano. Sasa mtazamaji wangu, pengine una swali, mbona Nation Media Group ikaweka mtaji mkubwa na bidii nyingi katika maonyesho haya ya kilimo cha ngano? Ni kwamba kilimo cha ngano ni muhimu sana nchini, manake ni bidhaa ya tatu ya chakula ambacho ni muhimu zaidi ama kinatumika zaidi nchini baada ya kilimo cha zao la mahindi na zao la viazi. Lakini pindi miaka inavyoenda, tunaona wakulima wengi wameweza kuondoka katika kilimo cha ngano, na ikakuwa ni muhimu kwa kampuni ya Nation Media Group kuweza kuleta washikadau wote pamoja tuweze kujua ni nini kinaathiri kilimo cha ngano nchini, na ndio maana tumekuwa na mazungumzo haya kwa siku mbili mtawalia. Sasa tunaungana na mmoja wa wadhamini ambao wamefika tuweze kujua jina lake na je, yeye anatoka katika sekta gani ya kuweza kushughulikia zao la ngano nchini. Pengine tuanze kwa jina lako.
Majina naitwa Steven Marwa. Mimi ni sales manager wa Camco Equipment Kenya Limited. Sisi ni wauzaji wa mashini za ukulima, agricultural tractors like by the name Lovol. Lovol, we are in 7 countries, Kenya, Tanzania, Zambia na kadhalika. Hizi trakta zimekuja kwa ajili ya kumfaidi mkulima. Kwa hivyo tuko na zile tractors ndogo kabisa za milioni 1.5, milioni 1.2, na zinafanya kazi yote kuanzia kulima, kupanda ngano, mahindi na kadhalika. Ndio.
Na pengine msemaji akiwa pale nyumbani haelewi, ambaye si mkulima, ni kwamba kilimo cha ngano kinategemea sana utumizi wa mashine. Je, nyinyi kama kampuni mmeweza pia kuweka miundo misingi bora ili kuweza kuwekeza katika kilimo hichi cha ngano?
Ndio. Kwa hivyo ukiangalia hivi pamoja na hizi matractors tuko nazo, tuko na mashine tofauti tofauti. Kuna ya kunyunyizia dawa kwa mboga ama mimea yote tu, tunaunganisha kwa tinga. Tuko na generators ndogo ndogo, kuna pumps za maji za kunyunyizia kwa ajili yule mkulima mdogo. Tuko na pumps ndogo kuanzia shilingi 10,000 unapata mashini ya kufanyia ukulima wako.
Hivyo basi mnashughulikia mkulima wa chini kabisa ambaye atakuwa pengine na ekari moja ama mbili na yule ambaye ana maelfu ya ekari.
Ndio.
Asante sana. Aha, mtazamaji wangu, tukisonga mbele ni kwamba kilimo cha ngano hapa nchini kiliweza kupigiwa darubini na takwimu zina wanaoshiriki kilimo hichi ni wazee, na hivyo basi vizazi vipya ndio wanaanza kufuata mkondo, lakini wakulima wanaotambulika hapa nchini katika kilimo cha ngano ni wazee, na ndio maana Nation Media Group ikaleta mdhamini mwingine ambaye yuko katika sekta ya kushughulikia hawa wazee. Wanapopata pesa hizi wanazithamini vipi, wanazitumia vipi? Pengine tupe jina lako, kampuni unayofanya kazi na mchango wenyu katika sekta ya kilimo cha ngano mkishughulikia wazee ni upi?
Asante sana Lois, utaniruhusu kuzungumza kwa Kiingereza Kwa leo tu.
Kwa leo tu.
Nashukuru. My name is Engineer Patrick Otieno Otoma. I am an engineer for the Eldoret Daima Towers, which is a project put up by the Moi University Pension Scheme. We are participating in this annual Wheat Expo as also sponsors, and I represent the interests of the Eldoret Daima Towers, which is a building of the century. I think apart from in Nairobi, we are the tallest building around. We have a building that is also participating in this by allowing spaces for investors. We have the tallest building around, 30 stories building, and it is well engineered, complete with high-speed lifts. We have a building that has standby power all the time, 3 generators that are able to take care of the interests of investors. And the spaces are ambient. We have total security. The building is under 24-hour surveillance. The building has solar for those ones who really care about who care about the future, because future is green.
Na Otieno, unaona unauza kuuza kuuza kuzuza. Sasa ningependa kujua wakulima ambao wamefika hapa kwa minajili ya kusoma mawili matatu kuhusu kilimo cha ngano wameonyesha kuweza kutaka nafasi za kuweza kuwekeza pesa zenyu pengine kwa mtaji kama wenyu pesa zao.
Naam, ni vizuri sana wale wakulima ambao wanakuza ngano, tunawakaribisha sana kwa vile hata katika ghorofa yetu tuko na wauzaji wengi zaidi. Tuko na benki pale ambao inapatiana loans na pia inapatiana pesa kwa wale wakulima. Tuko na Harambee Sacco pale ambayo iko katika ground floor. The place is accessible, wanaweza kutumia hata kama ni wheelchair kufika pale. Kuna lift, wanaweza nala hata kule ofisi zile ziko kule juu. So it's a very ambient environment. Wanaweza kuja kupata nafasi pia. Katika ile jumba tuko na pia wanabiashara kadhaa kadhaa, tuko na hata Nation Media tuko na pale katika ile ghorofa. Kwa hivyo tuko na wengi sana katika ile ghorofa na tunakaribisha wengine zaidi. It's a very very excellent, excellent opportunity for investors to come and even invest in that building.
Asante.
Yes.
Asante Otieno, naona Kiswahili kimekubali, mbona ulikuwa mwoga? Asante. Frida, hapa mashine ambazo tunaweza kuonyesha na mpiga picha wangu Steve ni mashine za kwanza kabisa katika kilimo cha ngano cha kuweza kuandaa shamba. Hapa katika kilimo cha ngano mashine minajili kuna kampuni kama hizi ambazo zimefika kuonyesha wakulima, ikiwa watahitaji msaada wowote pale kutayarisha shamba, basi watakuwa pale. Naomba nisonge upande wa huku, Steve atupe picha huku ukisema nasi. Nyinyi kama kampuni mmefurahia maonyesho haya, mmeweza kukutana na wakulima na mmewaelezea bidhaa zenyu ambazo zinaimarisha zao lao pale shambani.
Yeah, tumefurahia sana sisi kama CMC leo tumeweza kuleta tractor za New Holland na combine leo tuweza kuleta combine harvester. Tuko na aina ya New Holland TC530 na TC580 New Holland, ndio huwa tunauzia customers wa ngano ambao inawasaidia kwa mambo ya kutayarisha shamba na ku harvest ngano.
Asante.
Kwa hivyo leo tumefurahia sana siku hii kwa Nation TV kukuja pande hii ndio tuweze kukutana na wakulima tuwaoneshe ile bidhaa zetu.
Asante sana.
Ndio.
Aha, Frida, tukisonga mbele ni kwamba kando na mashine hizi ambazo huwa zinatumika katika kutayarisha shamba, kilimo cha ngano, pengine mtazamaji wangu anaweza kuuliza kinapaliliwa vipi? Kilimo hicho kinatumia mashine kuweza kupaliliwa, na baada ya kupaliliwa na kuweza kukaa shambani kwa muda wa miezi 9,
Miezi 4 hapo.
miezi 4 hapo kilimo hicho huwa sasa kinakuwa tayari kuweza kuvunwa.
Ndio. Ndio.
Na upande ule tunakuonyesha mashine ambazo zinatumika. Mtazamaji wangu, ngano huwezi kufika pale uanze kuchuna kama majani chai ama uweze kufukua kama viazi, la, ngano inaweza kuvunwa tu kupitia mashine, na ndio maana tunapata mashine kama hizi zinaitwa combine harvester, na tutakuwa tukizipa nafasi, lakini pindi tunapoendelea kukupa picha hizo, pengine tuweze kusema na mdhamini mwingine ambaye pia amefika hapa katika maonyesho haya. Pengine mzee, tupe majina yako na umefika hapa kwa minajili gani katika sekta hii ama makao haya?
Na mtazamaji, hapo ni mwanahabari mwenza Lois Wangoi akitueleza mengi tu kuhusiana na sekta hiyo ya ngano.